Siwezi, ila Mungu aone tu moyo wangu.
Amen.
Jamani, mimi mume wangu alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, anajiwasha chini ya unyayo, mikononi, anabadilika sura. Yaani sura yake inakuwa ya njano kabisa.
Yaani alikuwa anawasha afu anabadilika sura na kuwa njano.
Ndio, na kila tukienda hospitalini labda kwa mabingwa, wanasema mbona uko vizuri tu.
Yaani mlikuwa mkienda kwa daktari bingwa anasema yuko vizuri.
Ndio, labda ende Muhimbili akaskani mwili mzima angalie tatizo, mbona ana tatizo lolote?
Ehe.
Lakini ukimwangalia hivi anasema siumwi, ila sasa macho, sura, kila kitu vinabadilika. Nikamwambia twende kanisani. Hataki, ananiambia kule nyumbani kuna mdogo wangu amewahi uma ugonjwa huo, lakini kuna dawa alichemshiwa akapona. Nikamwambia hapana, hapana, twende hospitali.
Ah, eh.
Nikajaribisha kuongea na ndugu zake, wakamwambia hamna shemeji, kuna mdogo wako alifanya hivyo hivyo kapona.
Yaani huo ugonjwa ambao anaumwa, alikuwa anaumwa mume wako, kuna mdogo wake alishaumwa.
Ndiye ambaye wamefuatana naye.
Eh? Ambaye anapatana na yeye.
Baba aliondoka bila hata kuliaga. Kweli baba, ulichoongea Jumapili kweli. Yaani Jumapili ulivyoongea, ulivyomuombea, nikampigia simu ananiambia sijui kama nitapona kwa sababu hali yangu ni mbaya, ni mbaya mno, mpaka watu wananishangaa. Yaani sijui hata sehemu ya kunizikia nimeshaandaa.
Yaani huko alipokuwa alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba hana pesa tena na ameshawaambia watu yeye akifa azikwe sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Akasema,
Mnakumbuka Jumapili nilichokusema? Nilisema mume wake anatakiwa kufanya nini? Huko anapompeleka atafanya nini? Wangapi walisikia wakati namwambia? Ehe.
nikamwambia unaumwa? Akasema naumwa, yani hapa ni yani mpaka sura, yani mpaka watu wote wananishangaa nilivyo, yani kila mtu akiniona ananishangaa. Akasema lakini utapona. Akasema nitapona. Nikasema ndio utapona, lakini atakaye kuponya ni Mungu peke yake. Huko kwa waganga ulikoenda, huku kunakojifanya unatumia dawa, hamna chochote. Acha kila kitu, mwamini Mungu tu, na Mungu atakaye kuponya ni Mungu wa madhabahu moja tu ambayo linakoabudu. Babangu kakuombea leo. Akasema mke wangu muongo. Nikamwambia kweli. Jumatatu, maana nilimwambia Jumapili tulivyotoka.
Ulimwambia Jumapili kutoka kanisani. Jumatatu.
Jumatatu nikampigia simu, vipi unaendelea? Akasema leo nimejiwasha kidogo. Nikamwambia umeshapona wewe. Akasema nitamshukuru Mungu, lakini nilishajikatia tamaa ya kusema tena nitaishi duniani tena, kwa sababu ya ugonjwa wangu ni hali kama hivi, nimehangaika, nimeshinda. Nikasema nitapona. Kwa sasa hivi baba anaendelea vizuri.
Mungu aliyeponya mume wa Judith amponye na mtu wa kwako yoyote anayeumwa. Ayaponye na maisha yako kwa jina la Yesu. Upako wa uponyaji ufike huko alipo. Ninatamka uzima na uponyaji huko alipokuwa katika jina la Yesu. Uzima uwe huko katika jina la Yesu. Wapone wawe wazima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.